Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Karibu mgeni mwema Ramadhani, karibu mgeni mwema Ramadhani.
Online TV hawakuweza kwenda katika mambo ya munkarati, kuonesha watu mambo ya kidunia, mambo yanayofisidi ulimwengu, mambo yanayomchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakarakiz na kujikita kwenye kuwaambia watu mambo ya khairati, ili iwe kwao pia ni sadaqatun, iwe ni katika ile mizigo mizuri watakokwenda nao mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mzigo unaowaelekeza watu kwenye uchamungu, na Allah ametuambia watazawwadu fa inna khaira zadi at-taqwa, na chukueni zawadi kwa sababu zawadi bora ni uchamungu. Na TV yetu hii pendwa ikaamua kuwaelekeza watu katika uchamungu. Watukufu wa Islamu, mwezi huu si mwezi wa kucheza, si mwezi wa kufanya laghu wala shubuhati, ni mwezi wa mtu kurakiz katika ibadat. Wa min alibadat, na miongoni mwa ibada zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao wingi wao wanazipuuza kwa kutokujua, na Mwenyezi Mungu atawajuza umuhimu wa ibada hizo, ni ibada ya tarawih. Salatu tarawih watu wingi wanaipuuza na kuiona kuwa si kitu, lakini imekuja hadithi ya al-Imamu Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha wa radiyallahu ta'ala anhu kueleza fadailu tarawih, fadila za tarawih. Na hadithi hii ameiweka al-Allama Uthman ibn Ahmad ash-Shakir katika Durratun Nasihin fi al-Wa'dhi wal-Irshad. Hadithi hii ameeleza kila siku ubora wa kuswali tarawihi, lakini bihasbi almuda tutaelezea tu siku tatu au siku nne ili itoshe, kwa sababu muda wenyewe unakuwa finyu na mambo ya kufanya ni mingi, na bado TV yetu hii ina kazi nyingi za kufanya. Kila mmoja achangie sadaka yake ya ilmu katika media yetu hii. Katika hadithi ya Imam Ali ambayo kwamba ameieleza, amesema mtu atakayeswali tarawih, man salla tarawiha fi lailati alula, atakayeswali tarawih katika usiku wa kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kharaja almuslimu, anatoka muislamu kwenye tarawih, kayaumin waladatuhu ummu, ni kama siku ambayo kazaliwa na mamake. Ukiswali tarawih ya siku ya kwanza, ukitoka kwenye tarawih ya siku ya kwanza ikiisha umeswali kikamilifu, anatuambia Bwana Mtume ni kama siku umezaliwa na mama yako. Manake hauna dhambi hata moja, haijalishi ulikuwa na dhambi gani, labda huo ni mushrik, lakini madhambi yote we ulizini, uliiba, ulidhulumu, ulifanya kadha wa kadha, midamu uliidiriki tarawihi ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Muislamu anatoka kayaumi waladatuhu ummu, ni kama siku ambayo kwamba amezaliwa na mamake, kwamba hana dhambi hata moja. Waman salla tarawiha fi lailati thaniya, na mtu mwenye kuswali tarawih katika usiku wa pili, usiku wa pili wa Ramadhan, ukafanikiwa kuswali tarawih kwa ukamilifu na ukaipata vile itakiwavyo, anatuambia yaghfirullahu lahu wa li abawaihi in kana mu'minaini, Mwenyezi Mungu atamsamehe aliyeswali tarawih ya usiku wa pili, lakini si yeye tu, na atawasamehe wazazi wake wawili in kana mu'minaini, endapo itakuwa hao wazazi wake wawili ni waumini, kama wako hai au wamekufa, lakini ni waumini wa Kiislamu, basi kwa kuswali wewe tarawihi usiku wa pili itaandikwa kwamba wewe umesamehewa dhambi zako na wazazi wako wawili wamesamehewa dhambi zao, midamu wewe na hao wote ni waumini wa Kiislamu. Siku ya tatu imetajwa pia katika msamaha vile vile, atakayeswali tarawehe fi lailati athalitha, atakayeswali tarawihi fi lailati thalitha, katika usiku wa tatu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia.
Madhambi yaliyotangulia yote atasamehewa kwa kuswali tarawihi usiku wa tatu. Siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu, siku hizi zimerakiz kwenye kumsamehe mtu madhambi tu. Lianna Allaha ya'lam annakum mudhnibun, kwa sababu Allah anajua nyie ni wenye kufanya madhambi. Ndiyo maana amerakizi katika tarawihi ya kwanza, tarawihi ya pili, tarawihi ya tatu, zinamsamehe mtu madhambi yake tu. Kule anatoka kama kazaliwa na mamake, hana dhambi hata moja. Siku ya pili kasamehewa dhambi yeye na wazazi wake wawili, muda wa kuwa ni waumini. Na siku ya tatu amesamehewa madhambi yaliyotangulia. Siku tatu hizi zote zimerakizi kwenye kumsamehe mtu madhambi, na hakuna kitu kikubwa ambacho sisi wanadamu tunakihitaji kwa Allah kuliko kusamehewa madhambi. Kusamehewa madhambi ni jambo matlubun kwetu sisi, ni jambo linatafutwa sana na tunalitaka sana. Na mwenye kuswali tarawehe usiku wa nne ambao ni usiku wa jana, al-lailatu rabia, mtu huyu ataandikiwa thawabu za mtu aliyosoma Taurah na Injil na Zabur na Quran. Vitabu vyote hivi vinne almunazzala min indillah, vilivyoshushwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanikiwa kuvisoma hivi, wingi wa thawabu yake atapewa mtu tu aliyeswali tarawihi ya al-lailatu rabia, usiku wa nne. Ayuha almuslimun, ni wajibu wa kila mmoja kujifunga kidogo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kujipamba kwa auswafi jamila, kwa sifa nzuri, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amridhie yeye na aridhie amali zake. Taqabbal Allahu minni wa minkum as-siyama wal qiyama, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.